Mambo vipi mtazamaji wa Mtanange TV pamoja na Lobby TV, karibu tuendelee kuizungumza michezo. Kuna mengi sana ambayo yanaendelea kujitokeza kwa ukubwa zaidi, na hapa tuko na shabiki na mwanachama wa Simba anafahamika kama Mandala. Kubwa zaidi kuzungumza naye yale ambayo yanaendelea. Kuna taarifa kuhusiana na FIFA kutua nchini Tanzania kufanya ukaguzi, lakini kubwa Kariakoo Derby inahusika kwa namna gani, tutazungumza hapa. Lakini pia kuna msimamo ambao wako nao mashabiki wa Simba, wapo ambao wanasema kwamba wamesalia na michezo miwili tu ya ligi kuu soka Tanzania bara. Mandala ni moja kati ya mashabiki ambao walitoka hadharani na kukerekwa na ratiba mpya ambayo ilipangwa hadi kupeleka tarehe 25 ya Kariakoo Derby. Msimamo wake bado uko pale pale ama kuna kingine kimejitokeza? Tutazungumza naye mengi zaidi. Mandala, mambo vipi?
Nashukuru ndugu yangu.
Uko poa kabisa.
Mimi niko vizuri, nina afya tele, tuna enjoy. Ya maisha yanaendelea mchaka mchaka, pilika pilika.
Pole na majukumu ya kazi kwa upande wako.
Nashukuru sana ndugu zangu. Naona leo mmenifuata ofisini kwangu hapa.
Kabisa.
Jambo ni heshima kubwa. Ya.
Kubwa zaidi Mandala, kuna taarifa imesambaa hivi sasa, kama umeweza kuisikia ama kuitazama, kuhusiana na FIFA kutua nchini kufanya ukaguzi, wakiona kuna mambo hayako sawa ndani ya TFF. Umekutana na hiyo taarifa na umeipokeaje hiyo taarifa, na Kariakoo Derby inahusishwa ndani kwenye hili sakata la FIFA?
Sio kwa afya ya mpira Tanzania sio jambo la kufurahia. Kwa afya ya mpira Tanzania sio jambo la kufurahia. Lakini pia ndio ni elimu tosha kwa wale machawa ambao wachawa wanajinasibu kwamba mpira umetibika. Sasa kama wajui ile sio tiba. Haya maamuzi yaliyofanyika kuhusu Kariakoo Derby kugairishwa mechi, kuna baadhi ya waandishi, kuna baadhi ya wachambuzi walijitokeza mbele, walithibitisha kwamba Yanga inapambania mpira na kuleta ukombozi na kutibu mpira. Ile ilikuwa sio tiba. Tiba sahihi ni hii hapa sasa.
Tiba sahihi.
Hii FIFA kuingia sasa ndio tiba. Ukitaka kama uko unataka tutibu mpira Tanzania, tiba yake ndio hii FIFA. Sikuwa tuna malengo ya kutibu mpira. Si tulikubaliana kwamba Yanga anataka watibu mpira? Si tulikubaliana kwamba wachambuzi wanataka watibu mpira? Si tulikubaliana? Sasa tiba rasmi ndio hii FIFA kuja. Unajua mpaka inafikia hatua FIFA kuja, inaonekana ni usimamizi wa mpira au kuna viashiria vinaonekana vya wazi wazi, tunatumia sana busara badala ya sheria na kanuni. Kwa hiyo ndio muda rasmi FIFA kuja kuangalia mpira wetu. Simba kubwa
Simba kubwa.
kubwa.
Kwa nini Simba kubwa kuhusisha na hili sakata la FIFA?
Kuna watu walilia hapa miezi mitatu, hatuchezi, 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 au kuwaona kafu wala kuona FIFA kuja hapa, si ndio? Zaidi ya wao kutoka wao kwenda kasi na bado ametupwa chini. Lakini angalia Simba kubadilisha tarehe ambayo Simba wanaipinga. Umeona Simba kupinga tu. FIFA hawa hapa wamekuja.
Unamaanisha Simba mnahusika kwenye hili?
Hatuhusiki. Haki ya mpira imekuja kutafutwa. Yaani nimekuja kutafutwa haki ya mpira. Hii ni haki ya mpira. Yaani FIFA, ukiona FIFA anakuja kuingilia ni haki ya mpira imekuja kutengenezwa sasa. Kwa sababu tumeshindwa kufuata sheria na kanuni. Si busara inatawala. Kwa hiyo sasa hapa FIFA wamekuja kutengeneza solution. Na jambo la kwanza FIFA tunaomba waanze nalo kuangalia udhamini wa vilabu vingi. Yaani mwekezaji wa timu fulani kudhamini vilabu zaidi ya kimoja ndani ya ligi moja. Tunaomba ndio swala la kwanza FIFA walitazame hilo. Hilo swala la kwanza. Swala la pili, utumiaji wa busara ndani ya ligi yetu. Tunaona sasa watu wanazidi kushika ndevu, watu wanazidi kujiona wao wakubwa katika mpira wetu sisi. Sio jambo zuri FIFA kuja. Sio jambo zuri FIFA kuja, lakini ikibidi bora waje ili tiba ipatikane. Si unataka mpira utibiwe? Si watu wanaimba mpira upatikane tiba? Si hao waandishi ndio wanalilia tiba ipatikane? Sasa tiba halisi ya mpira Tanzania FIFA kuja. Tunasema natural treatment. FIFA kuja. Tiba halisi ni FIFA kuja Tanzania. Wakiacha huo uchawa wao, wakiacha huo unafiki wao, maana watu wanakwambia eti Yanga imekomboa mpira. Mwandishi mkubwa eti mchambuzi chipukiza anachipukia katika mimi simfichi mtu. Hans Rafael anapotosha umma. Hans Rafael sio mchambuzi. Simfichi mimi. Hans Rafael sio mchambuzi. Mchambuzi hawezi kutoka hadharani na kuthibitisha eti mpira umekombolewa. Kwa hiyo yeye ndio anajua sana mpira kuliko watu wengine kuhusu mpira. Mpira hujakombolewa hapa. Hata nyinyi waandishi kuna muda kaeni muongee ukweli, mwaoji masuala kwa bana. Mpira hujakomboka.
Maslahi ya watu fulani ndio yamekomboa watu fulani, sio mpira kukomboka. Kama anahitaji ukombozi wa mpira, angalie sasa FIFA alivyokuja. Sasa hii ndio tiba sasa. Sasa wanataka tiba, tiba ndio imekuja FIFA. Na FIFA wakijaga watakagi siasa, hataki busara. Tunataka tufuatilie dabi. FIFA anavaa viatu vya FIFA. Tunataka tufuatilie dabi. Si ndio? TFF tunaomba sababu ya kugairisha mechi tarehe 15, tarehe 8. Tunaanza na tarehe 8, tusikimbie 15.
Mwanzo kabisa.
Tuanze huku kwenye kidonda.
Mwanzo wa story.
Tunaomba sababu ya mechi kugairishwa tarehe 8, sababu ni nini? Kumbuka mechi ya tarehe 8 bodi ya ligi wana sababu wanazo. Au wewe hujui kama sababu wanazo?
Hiyo ya tarehe 8.
Tarehe 8 sababu zipo wazi.
Tofauti na ambazo waliziweka hadharani, mambo ya rushwa na nini.
Ndio sababu hizo. Yaani wale wanataka wajue sababu ya kugairishwa mechi. Chanzo kikubwa ni Simba. Na Simba kuna kosa kafanyiwa linaonekana wazi. Chanzo kikubwa Simba Sport Club. Simba alizuiliwa kufanya nini? Mazoezi. Sababu mojawapo kubwa ambayo sisi tunaidharau. FIFA watauliza hawa Simba walikuja kugoma kucheza mechi. Walivyokuja kugoma mechi kucheza, sisi tukaifuatilia barua ya Simba na kuchunguza, tukaona kweli kuna video wanazuiliwa hawa kufanya mazoezi na watu wasiojulikana. Kwa sisi bodi ya ligi tuna haki ya kugairisha mchezo. Kina kipengele kinatufavor sisi. Tukaamua tugairishe mchezo mpaka tujue kina nani waliosababisha hii mechi fanya nini, wazuie Simba. Na tukatoa sababu kwamba tumegairisha mchezo sababu ni uvunjifu wa amani pamoja na viashiria vya nini, vya rushwa. Sababu ishapatikana tarehe 8. Wanarudi sasa. Haya, baada ya kugairisha mechi mlichukua maamuzi gani? Hii timu nyingine haikukubaliana na sababu zetu, walienda kasi. So walikuja kasi, mliwaona? Kasi mliwajibu nini hao? Tukaambia sababu zao zina mashiko, warudi wapi? Huku huku. Walirudi tena? Hawakurudi. Sisi tukaamua kupanga tarehe mpya ya mchezo tarehe 15. Bodi ya ligi wataulizwa swali la pili, sawa, tupeni sababu ya kugairisha mechi ya tarehe 15.
15.
Wewe unayo sababu?
Mimi sina sababu.
Mguto anayo?
Hawajaiweka wazi.
Kasongo anayo?
Kasongo hayupo madarakani.
Nani huyo Boimanda anayo?
Bado hajaweka wazi.
Kwa nini asiweke wazi? Tupe sababu ya kugairisha mechi tarehe 15 kwenda tarehe 25. I want reason to exchange tarehe kutoka tarehe 15 kwenda tarehe 25.
25.
Tupe sababu. Tarehe 8 sababu ipo, wanayo. Tiba inakuja kupatikana kupitia FIFA.
Kuja kupatikana.
Treatment of football. This is the treatment of football. Yaani ni tiba ya mpira. Acha tiba zao za uchawa uchawa, wamekaa kwenye maredio humo, washapewa laki laki zao za kula za kupiga piga makelele watu. Na zile redio zao sasa hatusikilizi. Hatuna muda sisi kusikiliza redio za machao, ugomvi muda wote kwenye maredio huko. Sisi hatusikilizi. Treatment of football imekuja, yani tiba ya mpira.
Imekuja.
FIFA ndio treatment of football. Tiba ya kweli.
Mandala, umezungumza vizuri kwamba hili sio jambo la kufurahia, lakini ili tiba ipatikane ni inabidi waje. Lakini unajua madhara ya FIFA kuja kama watakutana na sintofahamu kwenye ligi yetu.
Kwani waliotaka mpira, yani waliotaka tiba ya mpira nani? Simba. Kwa Simba sisi ushe tunaimba tunataka tiba mpira. Kwani sisi Simba siko tunajua kuna busara zinatumika, si ndio sisi hapa? Wakatuona hatuna akili, wanataka sheria, kanuni, sijui tiba, tiba itibiwe, tiba itibiwe. Sasa wamekuja madaktari wa mpira. Sasa sisi tuna shida gani sisi? Sisi tulijua kwamba FIFA wakija mpira utakuwa na madhara. Ndio maana tukiyataka ya mambo. Wao ndio wameyataka. Waache FIFA aje.
Rungu litahusisha wote Mandala.
Madaktari waache waje watibu mpira. Mpira una vidonda, mpira una ugonjwa, waache utibiwe. Uache mpira utibiwe. Sio wametaka wenyewe. Sisi Simba mlituona tunalilia sisi tiba. Nyinyi mlitusikia sisi Simba tunataka mpira utibiwe, ulisikia?
Hamjazungumza?
Ulisikia sisi tunataka tutibii mpira Tanzania?
Hapana.
Kuna watu za medali wanataka watibu mpira. Sasa zile dawa zao ni feki. Dawa halisi ya mpira ni hapa. Treatment of football in Tanzania. This is the treatment of football in Tanzania. Hii ni tiba halisi ya mpira Tanzania, FIFA.
Tukifungiwa ndio itakuwa ni tiba Mandala, ama kuna tiba mpya nyingine?
Watajua wao sasa utibu mpira. Hapa sasa sikutibu mpira. Sasa mpira unautibu bila dawa. Yaani wewe unatibu vipi ugonjwa bila dawa? Hebu unaweza ukaniambia. Wewe ugonjwa utautibu bila dawa niambie.
Haiwezekani.
Hii ugonjwa utibie unautibu na nini? Si dawa. Dawa nini? Si FIFA. Sasa wanakataa sije kwa nini? Nyinyi ndio mmetaka au sisi? Kansi Rafael ndo kasimama kasi kule jioni, mpira utibiwe, mpira si Hans Rafael yule. Si ndio na yule mwenzako wa EFM nani sijui yule anaitwa nani Ambukile.
Kile
Kila siku mpira utibiwe, mpira utibiwe. Tiba mpira kwa haijui. This is the treatment of football. Hii ni tiba mpira.
FIFA.
This is the treatment of football in Tanzania. Wametaka mpira uje utibiwe. Wamekuja madaktari bingwa kutoka duniani wa mpira. Waambie waache unafiki.
Mandala kwenye hili Mandala, twende kwenye hili jambo sasa. Kumekuwa na msimamo wenu wa Simba, hasa moja kati ya watu walijitokeza hadharani na kuona wamechukizwa na ratiba mpya ambayo imetolewa mara baada ya kusimamishwa ama kusitishwa kwa dabi tarehe 15 kuelekea tarehe 25. Mandala, ulionekana umekwazika sana na kuona Simba amedharaulika. Maamuzi ni yale yale ya msimamo mlionao ama kuna chochote kimebadilika hadi hivi sasa?
Simba ni timu ya mpira. Timu ya mpira inakuwa na mashabiki na wanachama wa Simba. Timu ya mpira inakuwa na uongozi wa timu. Timu ya mpira ina kocha pia na wachezaji. Hiyo ndio timu ya mpira. Sisi mifumo yetu Simba miaka nenda miaka rudi ni kusikiliza uongozi au kufuata kauli ya nini? Ya uongozi. Yaani Simba hata leo watuambie dabi tunacheza tarehe 25, hakuna mwana Simba ambaye atapinga. Hiyo ndio Simba. Hiyo ndio asili ya Simba. Sisi hatuwezi kusema eti wa viongozi mkipeleka timu hiyo timu yenu yenu sio sisi, no. Hiyo sio Simba. Sisi tunafuata matakwa ya timu. Yaani uongozi ukisema sisi ndio tunaufuata. Kasome tarehe 13 kwenye peji ya Simba kuna kitu kimepostiwa. Ule ndio mwongozo wa Simba. Mimi Mandala siwezi kuja mbele hapa nikatofautiana na mwongozo wa klabu yangu ya Simba Sports. Simba ilishasema tarehe tunajua sisi ni tarehe 15. Ikitokea mechi imegairishwa, hiyo mechi hatutocheza na hatutoshiriki na tuitambui. Wakatumia neno batili. Na ndio maana usiwaone kina Gisimba anasema na sisi hatuchezi, wale sio wajinga. Usiwaone kina Pasi Milioni wanakwambia vile, wale sio wajinga. Usiwaone wale kina Dr. Mo wanakwambia hawachezi, sio wajinga. Msiwaone Mpira Pesa sio wajinga. Msiwaone Wekundu wa Terminal wanasema vile, sio wajinga. Principle ya Simba tunafuata protocol za klabu, matakwa ya klabu yetu. Msimamo wa klabu yetu wa mwisho, hatutoshiriki mechi tarehe ikigairishwa. Na ndio maana mashabiki wa Simba tunang'ang'ania hilo neno. Viongozi wa Simba mtuelewe, sisi tunafuata tamko la klabu. Kama kuna mabadiliko viongozi wa Simba mje mposti kama mechi tunaenda kuicheza. Hatumaanishi kuibrand mechi, no. Hapa tunamaanisha kuja kukubali kama mechi tunacheza, kuikanusha barua ya tarehe 13. Yaani viongozi wa Simba kikitu akitambue, wamejipiga pini wenyewe. Kwa hiyo sisi tunafuata nini? Barua ya mwisho ya klabu. Kama kuna mabadiliko waje waitengue ile barua ya mwisho kwamba tarehe 25 tunaenda kucheza dabi ya Kariakoo. Hiyo sio kupromote mechi. Hiyo ni kuweka sawa mashabiki. Sasa hivi mashabiki wa Simba tumegawanyika.
Sio dilema.
Kuna wanaokubali kucheza, kuna wanaosema hatuchezi. Yaani hamna alioshika kipya kieleweki, na hata viongozi wenyewe wanashindwa kukaa kwenye mfumo. Wakae kwenye mfumo mmoja, waje na direction moja. Hii dabi hatuchezi au hii dabi tunacheza. Sisi tunafuata mwongozo wa timu. Sisi tunaosema hatuchezi kwa sababu barua ya mwisho ya Simba Sports Club ilituambia mashabiki, tena ilitangazia sisi mashabiki, sio nyinyi waandishi wala sio viongozi. Sikiliza, mimi au sisi ni mashabiki wa Simba. Mimi sio shabiki wa bodi ya ligi, mimi sio shabiki wa TFF, wala mimi sio shabiki wa Yanga. Taarifa kwa umma ya bodi ya ligi hainihusu, ya TFF hainihusu, ya Yanga hainihusu. Taarifa inayonihusu mimi ya Simba Sports Club, ambayo ndio taarifa ya mwisho. Viongozi waeleweni mashabiki. Viongozi watoeni njia panda mashabiki. Mashabiki hawaeleweki wapo wapi? Tufate nini?
Sisi mashabiki wasikivu, sisi sio wale. Sisi sio mashabiki wale. Tunakuja na neno moja kwamba klabu ikikubali kucheza tunakuja wote tunacheza dabi tarehe 25, kwa sababu sisi wenyewe tunamtaka Yanga tumfunge. Lakini unavyoziona zile hatuchezi kutokana na muongozo wa nini wa klabu wa mwisho. Klabu ya Simba kama tunataka tukacheze hii mechi, wabadilishe muongozo wa klabu. Kuna jini lipo la tarehe 13 ndio linatafuta haya maneno unayoyaona, hatucheze. Kama kweli tunaenda kucheza, hatutaki viongozi minong'ono muongelee pembeni. Njooni kwenye official page ya klabu postini, tunaenda kucheza mechi tarehe 25. Kuibatilisha ile barua tarehe 13. Sisi tunaishi na barua tarehe ngapi? 13. Viongozi lazima mtuelewe. Msio mtuongelee pembeni huko. Sio mnaongea Mangungu aongei. Nani aongei? Sisi tunafuata barua ya mwisho ya timu, ndio mwongozo wa timu yetu. Timu ije iongee, mechi imegairishwa, hatutocheza. Hili waisisitize. Mbona barua ya kucheza mechi kuendelea mbona wameisisitiza kwamba tunajua mechi ni ile tarehe 15. Kwa sababu mechi kibaki hivi hivi, asilimia kubwa mashabiki hawataenda uwanjani. Mashabiki watakuwa wachache, wa Yanga watajaa. Sisi tunataka klabu itoe mwongozo, mtu wa Mbeya, wa Tabora, wa wapi apande basi aje ajue tunaenda kucheza dabi. Lakini watu sasa wamegawanyika. Wengine tunasema hatuchezi, wengine sisi tunaenda, wengine sisi dabi ya mama. Sisi gani vitu havieleweki. Tusimame katika mfumo mmoja wa klabu. Kama mwongozo wetu ni ule, tubaki ni ule ule. Ila sisi tunabaki na mwongozo wa klabu yetu na barua ya mwisho tarehe 13. Kama noma na iwe noma, na sisi hatuchezi.
Hii iko tofauti na upande wa pili wa Young Africans ambao wanachama wengi walisimamia msimamo wa viongozi wao na wakasema kwamba hata kiongozi yoyote ambaye atawasaliti kwenye ule msimamo wa awali watakula naye sahani moja ama mlango utakuwa wazi kwa upande wao. Nyie Simba inaonekana mko tofauti, mko tayari kusikiliza na kufuata chochote ambacho viongozi wenu watakizungumza.
Uzuri wa Yanga wenzetu, viongozi wao, yani kiufupi, viongozi wao wanawajali wanachama wao, wanawapa taarifa. Tunaenda na mwongozo huu, si ndio? Hapa hatuchezi. Wote inakuwa lao hilo moja. Ila sisi haieleweki. Yaani mimi naweza nikaongea hivi nikaonekana chawa, nikaongea hivi wewe umefeli. Hii yote shida inatokana na viongozi waje na msimamo mmoja. Kama tunaenda kucheza tarehe 25 itoke barua, tunaenda kwani wathibitishe. Yaani hatumaanishi na narudia, hatumaanishi ibrand mechi ya Yanga. Kwa sababu Yanga ndio wenye mechi yao. Ila mimi nakwambia utaona mashabiki wakubwa pale Simba, hata mashabiki utaona ni wachache. Simba atokee mbele, kwani nini? Siku yetu tunataka tucheze mpira. Simba ni klabu ya mpira. Si shida yetu kucheza mpira. Lakini sisi hatutaki kwenda tofauti na mwongozo wa klabu. Haya imetokea sasa. Mimi niongee mandani nijisifie. Tunaenda kucheza mechi tarehe 25. Nikipigwa na Mangungu mimi nitamjibu nini?
Huna cha kujibu.
Ndio nijinadi hapa mbele ya kamera. Tunaenda, yani thibitishe. Tunaenda kucheza mechi tarehe 25. Mangungu akiniuliza mimi swali, hiyo habari umeitoa wapi? Nitamwambia nimetoa wapi.
Utakuwa na jibu.
Lakini nikisema sichezi, hata nani anipigie na mjibu. Sichezi kasema peji ya Simba, si nyinyi ndio mliandika, kwani sisi? Yaani nikisema hatuchezi ni faida kubwa kwa mashabiki kuliko kusema tunaenda kucheza. Yaani mashabiki kama hajui, ukisema hatuchezi ndio faida kubwa kuliko ukisema unaenda kucheza. Kwa sababu ukisema unaenda kucheza unaulizwa unaenda kucheza, taarifa ya kucheza umeitoa wapi?
Umetoa wapi?
Lakini nikisema sichezi, ukiniuliza na kujibu, kasoma tarehe 13 kwenye peji ya Simba ipo taarifa kwa umma imesisitiza. Kwa hiyo watutoe sisi katika kizungumkuti, wajitokeze mbele waongee. Waseme kama dabi tunaenda kucheza tunaenda, kama hatuendi hatuchezi. International Revolution.
Umezungumza hapo Mandala kuhusiana na msimamo ambao unataka viongozi watoke hadharani na kuzungumza, lakini mmoja kati ya watu ambao umewadai kwamba sio wachambuzi, Hans Rafael, ameposti juzi kwenye peji yake na kuandika kuna moto unawaka ndani mule kwa Simba, na hivyo ni swala la muda tu kushuhudia nini kitaenda kutokea. Huenda ndo sababu hadi leo hakuna mwafaka wowote wa kama dabi inachezwa ama haichezwi. Maelewano ndani ya viongozi huenda ikawa ni changamoto.
Yule Ansi hawezi kuzijua siri za Simba. Ansi siri za Yanga akikupa ndo za ukweli. Ansi hana mawasiliano na kiongozi wote wa Simba, communication ya mtu wote wa ndani wa Simba. Yule mambo ya Yanga ndio yule si Yanga.
Mambo ya Yanga ndo anajua, ni chawa wa Yanga. Yaani yule ni chawa wa Yanga. Hawezi kukupa kitu cha Simba cha ukweli. Yaani Hans hawezi wewe kukupa kitu cha Simba cha ukweli. Yeye akikupa kitu cha Yanga iko ndo kichukue cha ukweli. Yule ni shabi, yani yule ni kama unavyomuona Godi Yanga ndo Hans. Kama unavyomuona Mwalimu Yanga ndo Hans. Kwa hiyo Hans au Godi Yanga hawezi kukupa habari ya Simba. Au unavyoona mimi Mandala Simba ndo Hans kwa Yanga. Yule ni shabiki wa Yanga, mwanachama Frensa wa Yanga yule Hans Rafael ni Frensa wa Yanga.
Tayari.
Hawezi kutupa habari zetu akazijua yule, asijue si habari zetu. Mtu anaoka kwenye mic anasema mpira umetibika, huyo mtu huyo. Anakwambia eti mpira umetibika, mpira umekomboka. Huyo mtu huyo. Tukae sisi tumsikize na tupotoshia sisi umma. Mpira umekomboka. Yaani mtu kabisa anathibitisha eti mpira umekomboka, sisi tumsikilize. Sasa hatuwezi kumsikiliza. Yaani tena tutajie habari zake mtu kama huyo sisi. Na atasababisha redio yenyewe sisi tusisikilize redio yake. Yaani atasababisha redio yake sisi tusisikilize. Atasikiza na Yanga zake, wanachama wenzake wa Yanga huko.
Sawa, kwa hiyo kwenye hili ni kikubwa tu viongozi watoke hadharani na kuzungumza, kutoa sintofahamu kwenye hiki ambacho kinaendelea.
Ndio. Waje mbele. Sisi mashabiki wa Simba ni waelewa. Yaani sisi ni waelewa sana kama mjui. Tunafuata muongozo wa timu yetu. Timu ikisema dabi ipo tunaenda kucheza tarehe 25, utaona mabendera hapa tarehe 25. Tena tutaenda na mbuzi. Hatuendi hivi, tunaenda na mbuzi. Timu ikisema hatutocheza mechi, hautomuona mtu anaenda. Yaani sisi tulivyo tunafuata muongozo wa klabu yetu. Kwa nini tunasema hatuchezi? Kwa sababu ndio muongozo wa mwisho wa klabu yetu ya Simba Sport Club. Yeah.
Mandala, leo mna mchezo dhidi ya Ken Gold. Ni mchezo muhimu sana kwa upande wenu kuzihitaji alama tatu, lakini Ken Gold ndio timu ambayo tayari imeshuka daraja. Utakuwa ni mchezo mchekea kwenu ama kutakuwa na ugumu kwa nafasi ambayo wako nayo, tayari wameshuka, hawana cha kupoteza?
Wanaweza pia akatumika, si washashuka daraja. Wanaweza akatumika tuweke si ugumu. Zote michezo yote tunaona kwetu sisi ni migumu. Kwa sisi tunaenda kucheza mechi, tunaenda kuweka kikosi cha kwanza, tunacheza na Ken Gold, tumfunge tuchukue alama tatu. Yaani hakuna mchezo rahisi. Katika michezo iliyobakia yote hakuna mchezo rahisi. Michezo yote ni migumu. Kwa hiyo tunaenda kutia nguvu, tunaenda kuchukua alama zetu tatu, tunaweka kibindoni, tunakuja kumalizia alama zetu nyingine tatu, tumemaliza ligi yetu.
Umetaja michezo miwili tu
Narudia, tunaenda kuchukua pointi zetu tatu.
dhidi ya Ken Gold.
Tukimaliza tunakuja kuchukua tena pointi tatu.
KMC hapa
Tunamaliza ligi yetu.
mnakuwa mmemaliza,
Ligi yetu sita kwa ishaisha tayari. Haina kwa hiyo ligi imefanya nini?
imeisha.
Imeisha.
Asante Mandala.
Nashukuru.